Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.
Shekhe karibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamdu.
Allahu akbar walillahil hamd.
Kunja ngumi, asiyekunja mwanga na mchawi. Tikisa kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena na tena na tena. Ngumi utaipeleka juu, usimpige shoka yako mgongo kwa sababu mmegombana kwenye vikoba. Peleka juu. Takbir! Takbir! Karibu shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nyosha mkono wako, sema subhanallah.
Subhanallah.
Bado sauti, sema subhanallah.
Subhanallah.
Subhanallah. Subhanallah.
Subhanallah.
Subhanallah.
Subhanallah.
Ongeza mkono wako wa pili, sema subhanallah.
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 Pangusa uso wako mara tatu. Sema alhamdulillah.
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 Wapenzi katika imani ya Kiislamu na wale wote ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhanahu na kuzihitajia rahma za ziada zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhanahu anatupenda. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nafasi nyingine. Allah, wallahi Allah anatupenda sana. Kuna watu ambao temu hii wako majumbani watamani kuja hapa, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa wasaa, hajawapa kibali cha wao kuweza kufika hapa. Lakini kuna watu ambao watu hao wamelazwa mahospitalini, hawamwelewi anaingia wala anayetoka. Subhanallah, ndugu washawakati ya tamaa, wanatamani lao wangelikuwepo katika viwanja hivi, lakini bado Mwenyezi Mungu hajawapa siha na afya na kibali cha wao kuweza kufika hapa. Mimi na wewe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwa majahala yake, kwa uwezo wake, kwa mapenzi yake Allah, kwa uchache wa shukurani, sote kwa pamoja tusemeni alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndugu zangu, leo tuko nje ya muda, na katika siku ya leo ni katika siku ambayo kwa uwezo wake Allah tunakwenda kupambana na matatizo yote ya kichawi, matatizo yote ya kijini, kila aliyofungwa na kwa baraka ya kikao hiki ambacho tayari tumekikaa ndani ya masiku 10 ambayo Allah ameanza kuyaelezea ndani ya Qur'an al-Karim pale Allah alipotusemeza wal fajr wa layali al-ashr. Allah kayapizia masiku haya Dhulhijja 10. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze majazi yaliyokuwa ni mema. Semeni amin.
Amin.
Na kila aliyokuja hapa, kila mwenye shida, kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, Allah subhanahu wa ta'ala akayafungue maisha yetu. Sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Allah subhanahu wa ta'ala akafungue ndoa zetu.
Amin.
Kila aliyefungwa kizazi Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyokwenda hospitalini akaandika uvimbe Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyekosa faraja katika maisha Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Asiyokuwa na ndoa Mwenyezi Mungu akamfungue.
Amin.
Aliyetengwa na kuchukiwa Mwenyezi Mungu akamfanye awe ni mwenye kukumbukwa.
Amin.
Ndugu zangu, leo ni siku ya vita, na vita hivi tunamsemea Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah.
Kila mwenye maradhi, kila mwenye mikosi, kila mwenye kifungo, namtamkia maneno haya ambayo maneno haya Walitamka waja wema waliopita, maneno ya ukombozi, maneno ya kuwasaidia watu, maneno ambayo ni sababu ya kuwanusuru watu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sema amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Watu wengi wameenda mahospitalini wameandikiwa uvimbe. Uongo kweli?
Kweli.
Lakini kuna watu ambao wana matego ya kichawi, wana matego ya kishirikina katika miili yao. Nimeona na katika maono yangu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, wallahi naona kuna watu wana uvimbe wa kichawi. Watu hao uvimbe huo ni wa kichawi, wana maradhi ya kichawi, na Allah akijalia haya maradhi yanayokutesa, hilo tumbo linalokutesa, hiyo presha inayokutesa, hiyo kisukari inayokutesa, hiyo kansa inayokutesa, hiyo typhoid inayokutesa, hayo maradhi ya kibiolojia yanayokutesa, hulali mpaka umeze vidonge, hauli mpaka umeze vidonge viweze kukupa appetite ya kula na kusemeza kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Sema amin.
Amen.
Bado sijasikia, sema amin.
Amen.
Sema tena amin.
Amen.
Sema tena amin.
Amen.
Tena amin.
Amen.
Siku ya kesho tuliwaambia siku ya jana kwamba siku ya kesho ni Ijumaa tukufu, ni Ijumaa iliyobeba ushindi, ni Ijumaa ya mwisho ya ndani ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tutakwenda kulitoa kombora linaitwa Ibta'u Sihir. Sema inshallah.
Inshallah.
Na Ibta'u Sihir kila atakayepata atakwenda kushukuru. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sababu Ibta'u Sihir ni dawa ya kula, ni katika miti 25, ni katika miti ambayo dawa zilizokuwemo humo, hata kama una maradhi ya aina gani, kwa idhini ya Allah ukitumia maradhi yote yataondoka. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, inna ma'al yusr, baada ya dhiki faraja inapatikana. Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kwa watu wote waliokuja hapa kwa nina imani, kwa yakini kwamba mnakwenda kufunguliwa. Sema inshallah.
Inshallah.
Hii Ibta'u Sihir tutaitoa na tutakwenda kuelekeza maelekezo yake, na utakwenda kutumia, utakuja kutoa ushuhuda. Sema amin.
Amin.
Lakini siku ya jana hapa niliwaambia katika macho yangu naona katika ardhi hii kuna uongo wa kichawi upo katika viwanja hivi, upo katika sehemu hii mnayoita Vianzi. Uongo huu wa kichawi, wachawi washirikina, kila siku ya Mungu wanawatoa watu zaidi ya 60 mpaka 70 80 kwenda kuwaangisha. Na pale kuna maiti ya msukule, kitu kama maiti ya msukule nimekiona kina mbawa hivi hapa, ninakiona, nikikasirika nitakitoa. Sema kamata kamata,
Kamata kamata,
sema kamata kamata,
kamata kamata.
Wallahi Mwenyezi Mungu anakwenda kuwafungua.
Amin.
Waliokwenda hospitalini wakaandikiwa uvimbe, wanyosha mkono juu. Waliokwenda mahospitalini wakaambiwa na uvimbe. Walipofika mahospitalini wakaambiwa na uvimbe. Haya, naomba watu sita walioandikiwa operation, walioandikiwa uvimbe na washafanya upasuaji, au wameandikiwa wana kizazi, wameandikiwa sijui kwenye kizazi kuna nini. Watu watano sita waje hapa mbele. Fanya haraka sana, twende mbio mbio, sababu nataka kwanza nifanye dua kabla ya kwenda kuchukua ule uongo wa kichawi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Tusemeni amin.
Amen.
Tena amin.
Amen.
Jana hapa naomba tusikilizane, sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Hapa jana askari wa kata alisema maneno, mnayakumbuka jamani? Mnayakumbuka hayo maneno? Mnayakumbuka? Mnayakumbuki? Wanayakumbuka onyesha mkono juu. Wanakumbuka maneno aliyosema askari kata? Alisema maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Yale maneno aliyosema askari wa kata, yale maneno yamo ndani ya Qur'ani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqati'i. Allah anasema enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu, kuweni na hofu ya Mwenyezi Mungu. Hofu ya Mwenyezi Mungu ikosekana, mwanadamu anakuwa kama mnyama. Anakuwa kama nani jamani?
Mnyama.
Kama nani?
Mnyama.
Kwa sababu katika nafsi yake imeondoka hofu ya Mungu. Mwanadamu anapotoa hofu ya Mungu anakuwa kama kibongo. Mwanadamu anapokuwa, usimzuie, mwache. Mwanadamu anapokuwa hana hofu ya Mungu anakuwa kama shetani. Hata hao wanaowaingilia watoto kinyume na maumbile, na wengine mnamalizana majumbani kwenu. Unakuja baba, Unaambiwa hii kesi akipelekwa mahakamani atafungwa maisha. Wacha waje hao wa mwisho. Akipelekwa mahakamani atafungwa maisha. Baba unakubaliwa, unakubali, unapewa milioni 1, mwanao anaendelea kuumia. Huo ni ukatili, sio ukatili?
Ukatili.
Semeni ukatili, sio ukatili?
Ukatili.
Wengine ndugu zenu wanaambia mjomba wako amemwingilia, sawa, amefanya kosa kubwa, huyu ukimpeleka atafungwa maisha, mpeleke afungwe. Hawa watoto ndugu zangu, Uislamu unatuambia jambo usilolitaka wewe usimfanyie nani?
Ndio.
Leo huruma hakuna, hofu imeondoka. Nataka tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu. Wasioswali waanze kuswali, wanaowanga waache kuwanga.
Amin.
Kwa sababu wamal hayata dunya illa mata'ul ghurur. There is another life after this life. Kuna maisha baada ya maisha haya. Allah amsemesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia innaka mayitu wa innahu mayitu.
Allah.
Kuna maisha baada ya maisha haya. Whatever you are, vyovyote vile utakavyokuwa, ipo siku unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu umewalawiti watoto.
Allah.
Unakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu umewadhulumu watu.
Subhanallah.
Vyovyote utakavyokuwa utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Almauti yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja, mauti yanakuja. Wallahi, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa ni mwema.
Amin.
Asufishe ila ameturidhia.
Amin.
Awasaidie viongozi wetu wa nchi hii wanaopambana na ukatili.
Amin. Amin.
Hakika kuna wachawi ambao wanatoa masharti ya waingilie watoto ili wapate mali.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba Watanzania waendelee kutujalia imani ya kupendana.
Amin.
Sote tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Amin.
Mwenyezi Mungu tufungue sisi waja wako.
Amin.
Usiangalie madhaifu yetu.
Amin.
Usiangalie makosa yetu.
Amin.
Usiangalie tulipoteleza.
Amin.
Uwasamee maiti zetu.
Amin.
Uwagufulie wazazi wetu.
Amin.
Uyanaurishe makaburi yao.
Amin.
Mwenyezi Mungu jalie nchi hii Tanzania amani.
Amin.
Mjalie rais wetu.
Amin.
Mjalie na makamu wake.
Amin.
Na mawaziri wote.
Amin.
Na madiwani wote.
Amin.
Na wabunge wote.
Amin.
Mwenyezi Mungu jalie salama wilaya hii ya Mkuranga.
Amin.
Itie nuru wilaya hii ya Mkuranga.
Amin.
Itie baraka wilaya hii ya Mkuranga.
Amin.
Mjalie mkuu wa mkoa huu.
Amin.
Mjalie mkuu wa wilaya hii.
Amin.
Hadija Ali Nasir.
Amin.
Mjalie OCD wa wilaya hii ya Mkuranga.
Amin. Amin.
Aendelee kuwatumikia na Mkuranga.
Amin.
Maaskari wote kata.
Amin.
Maaskari wote kata.
Amin.
Maafisa upelelezi.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wagonjwa waliokuwa mahospitalini, waliolazwa, waliokuwa majumbani, wajawazito, walioandikiwa operesheni, operesheni zao ziende kwa salama na amani.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tufungue kwa baraka zako na utukufu wako.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Bado nasikia sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Mpatie maiki huyo. Mama yangu anaitwa nani kutoka wapi? Fanya haraka sana, mpatie maiki. Twende haraka sana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mama yangu unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Zawadi kutokea Vianzi.
Ehe. Ulienda hospitali gani ukapima?
Mkuranga.
Mekio. Leta meki nyingine, leta meki nyingine. Leta hiyo meki. Ulienda hospitali ya Mkuranga. Ukaambiwa na nini? Uvimbe wako na muda gani? Kama miaka 3. Unakusumbua. Aya, patie meki, patie meki, patie meki. Hii hapa. Uvimbe huo ushatumia dawa?
Bado.
Hajatumia dawa.
Ndio.
Bado unakusumbua. Mama yangu, huo sio uvimbe. Kamata tumbo lako. Sogea hapa. Nataka nikuombee. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako. Hiki ni kifungo cha majini kilichomfunga na kuomba akafunguliwe kwa uhuru. Mwachie, mwachie, mwachie. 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 Nataka kumpiga kansa kichawi. Achia, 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 achia. Aya, mwachie, mwachie, mwachie. Mwachie, mwachie. Mwachie. Ondoka. Go. Go. Achia maisha yake. Unamwacha umwache. Haya, mwachie. Alipanguza tumbo lake mara mbili ya usalama kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Acha, acha kuanzia leo. Unaondoka, uondoke kwenye maisha yake. Nakuuliza, nijibu mimi Sharifu, nakuuliza.
Naondoka.
Mlimtupia jini kwenye tumbo lake. Ndio sio? Umekaa kwenye tumbo lake. Eh? Naomba niletee chupa ya maji.
Naomba na ile dawa yangu nitakayoitoa siku ya kesho kwa ajili ya kuwasaidia watu. Masheke hapo haitebo. Naomba dawa yangu, naomba na chupa ya maji. Mwenye maji anipe. Tuchapishe. Nipe hii dawa inaitwa Ibta Usihir. Nitakwenda kuwapa siku ya kesho. Illallah. La ilaha
Illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nataka niteketeze majini. Fungua hii. Niteketeze majini wa kichawi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadar Rasulullah.
Rasulullah.
Tufungue, tufungue, tufungue. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna majini yako ndani ya tumbo. Kuna majini ya kichawi yako ndani ya tumbo. Kuna majini ya kibirisi yako ndani ya tumbo. Tufungue haraka haraka sana. Fungue ya dawa imekazwa sana. Haya, mpatie na huyo maiki. Mama yangu unaitwa nani wewe? Sogea huku usiogope, jieleze nani?
Mimi naitwa tu natoka Sheraton.
Unatoka wapi? Uvimbe wako na muda gani?
Nimeenda kupima mwezi wa Ramadhani huu.
Mwezi wa Ramadhani. Ramadhani. Ukaambiwa na uvimbe. Uvimbe huu unakusumbua, huu ni
Ndio nimeenda kupima mwezi wa Ramadhani ndio nika.
kama hiyo tumbo lako. Huo sio, patie hiyo. Patie dawa hii. Nitaiweka humu kwa ajili ya kuwasaidia. Allah,
Allah.
Allah. Sema la ilaha illallah. Tumbo lako, sogea hapa mbele. Basi Mungu zako na mamlaka na uwezo na ujabari ulioniwezesha ya Allah, na kuomba aweze kuachiliwa. Haya, mwachilie, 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 achia maisha yake, achia, achia, sema ya Allah, Allah, ya Allah.
Ya Allah. Ya Allah.
Mwachie, mwachie. Mama yangu anaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Habiba kutoka hapa Pavianzi.
Hapa Vianzi.
Ndio.
Kuna muda gani?
Una miaka kama mitatu. Miaka kama mitatu.
Una muda gani uvimbe wako?
Una miaka kama mitatu.
Haya, tumia dawa.
Hapana.
Kwa nini?
Sina uwezo.
Asogea hapo.
Hospitali nilioenda niliambiwa dawa kikopo 30,000.
30,000. Inna lillahi, huu si uvimbe. Wewe mama umekataa uchawi, ndio maana unahangaishwa na kuteswa. Kwanza hivi leo na kufungua utakuwa salama. Fungua mwili wake, fungue, fungua, baki kwa na amani na kufungua. Wewe mama yangu unaitwa nani? Sogea, sogea. Unaitwa nani?
Naitwa Beda Adamu.
Beda nani?
Adamu.
Uvimbe wako na muda gani?
Mimi sina uvimbe bali na matatizo tu ya uzazi. Nilienda tu
Uzazi. Uje kuzaa.
nimezaa tu mtoto mmoja kawa yani
Usiondoke wewe mama, usikwepe, tulia hapo.
mtoto mmoja ana miaka 13.
Ana miaka mingapi? Hujapata mtoto mwingine. Wewe kizazi unacho ila majina kufunga. Sogea. Kama ya tumbo lako. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, na mfungua huyu mama ambaye kila siku analazwa, mwachie, mwachie. Analazwa makaburini huyu kila siku. Kila siku anakwenda kulazwa makaburini huyu mama. Na mwachie, mwachie.
La ilaha illallah.
Na mwachie, mwachie.
La ilaha illallah.
Toka, na mwachie, mwachie.
La ilaha illallah.
Na mwachie, mwachie.
La ilaha illallah.
Achia!
La ilaha illallah.
Achia! Unaitwa nani? Tuna haraka.
Naitwa Fazila, natokea Vianzi, na miaka 24.
Unatoka wapi? Una miaka mingapi? Uvimbe wako namna gani?
Mimi nasumbuliwa na kizazi.
Kizazi. Unapata mimba haya? Ushawahi kupata mimba?
Sijawahi.
Hujawahi. Mwenyezi Mungu amekuhurumia na amekuona, anakwenda kujalia kizazi. Wewe mimba unapata, lakini zile mimba zinaliwa. Ndio maana huwa unahisi dalili za ujauzito, lakini ukienda kupima unaambiwa mimba huna. Uongo kweli?
Kweli.
Sogea hapa. Kama na tumbo lako. Na tumbo lako namna lilivyojaa kama vile mjamzito. Na watu wanakuambia mjamzito. Uongo kweli?
Kweli.
Hiyo umevimbishwa tumbo lako na wachawi. Kwa sababu wewe haya majini ya kichawi ndio yanakusumbua. Fungua kizazi chake na mtamkie maneno. Fungua kizazi chake. Mfungue. Fungue. Fungua kizazi chake. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie. Mwachie.
Naitwa Atia Omari.
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na uvimbe na kizazi.
Na kizazi. Kama ya tumbo lako Mungu amekuona. Mwenyezi Mungu kwa baraka zako na utukufu wako mfungue huyu. Mama kuanzia leo asiteseke. Sogea mbele huku. Kuanzia leo usiteseke tena na kufungua usalama. Wewe jini uliomkamata, wewe jini uliokaa kiunoni, umemfunga kwenye tumbo lake. Aya, mwachie, achia ndoa yake, achia maisha yake, achia, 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 achia. Sogea mama yangu, unasumbuliwa na nini?
Unasumbuliwa na nini? Sema.
Nasumbuliwa mapafu yanajaa maji mara kwa mara na uvimbe afu na heni au mwaka wa 4 na kula dawa.
Mwaka 4. Hizo dawa zinagharimu shilingi ngapi?
500,000 ya miezi 3.
Miezi mitatu 500,000.
Ndio.
Nyosha mkono wako. Sema Mwenyezi Mungu nihurumie.
Mwenyezi Mungu nihurumie.
Mungu nihurumie.
Mwenyezi Mungu nihurumie.
Mwenyezi Mungu nihurumie.
Mwenyezi Mungu nihurumie.
Mwenyezi Mungu nitizame.
Mwenyezi Mungu nitazame.
Hapa kama ya tumbo lako Mwenyezi Mungu anakuhurumia na Mwenyezi Mungu anakutizama kwa baraka zako na utukufu wako Mwenyezi Mungu. Huyu mama anataka kupigwa kansa ya mapafu yote. Ya Mwenyezi Mungu, ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako na kuomba hii kansa inayokusudiwa kwake isisimame. Ya Allah, ya Allah. Unamwacha mwachi. Unamwacha mwachi. Sema wewe. Unamwacha mwachi. Unaitwa nani? Nur nani?
Besi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 32.
Uko kwenye ndoa?
Nipo kwenye ndoa.
Una tatizo lako nini?
Tumbo hili naenda kupima naambiwa uchi wako, lakini tumbo bado linajaa kama mjamzito.
Allahu Akbar. Unataka kutolewa msukule. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako achiliwe. Achiliwe. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia. Achia maisha. Achia maisha. Wewe unaitwa nani?
Zulfa Asmani.
Zulfa Asmani. Wewe ni kabila gani?
Mzaramo.
Baba na mama walitangulia kufa ni nani?
Mama.
Mwaka gani?
2001.
Siku alipofariki mama yako ndio ulikabidhiwa mkoba. Usiniambie yote, najua. Sogea hapa. Mwenyezi Mungu nakuomba kwa baraka zako na utukufu wako, mtizame Zulfa huyo. Mzigo aliokabidhiwa toka mama yake amefariki ndio unayemtesa. Hakuna anachokifanya kikawa. Ndio sio? Leta hapa. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Nimekuona na nimekukamata. Achia maisha yake. Hata iache. I'm talking with you. Nasema na wewe. Maisha yake unayaacha uyache? Eh? Unaacha uyache? Achia maisha. Huyu ni mtu wenu? Eh? Na kuuliza nijibu. Huyu ni mtu wenu? Mmempenda? Achia maisha. Wewe nani?
Dada Shabani, uvimbe katika shingo ya uzazi.
Tatizo lako nini?
Uvimbe katika shingo ya uzazi.
Kwenye uzazi. Wanasumbuliwa kila siku na wazo makaburini. Mwenyezi Mungu anamtamkia maneno huyo. Afunguliwe, afungua. Achia mwili wake. Achia mwili. Achia kizazi. Achia. Achia maisha. Achia Mwenyezi Mungu abaki kwa salama huyo. Namtoa jini hili lililokamata kizazi, lililokamata ada zake, lililokamata siku zake. Achia jini wewe. Achia. Mwenyezi Mungu amekuona. Unaitwa nani wewe? Una miaka mingapi? 55. Shida yako ni nini? Kizazi. Mwenyezi Mungu amekuona na anakuhurumia. Sogea hapa. Bismillah, achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha. Achia maisha. Unaitwa nani wewe? Shida yako nini? Unatoka wapi? Mwajasi. Na Mwajasi nasikia kuna wachawi. Mwajasi kuna wachawi. Waambie mme wao nakuja. Sogea hapa mama yangu. Bismillah. Mwenyezi Mungu, mama huyu anateseka. Amepigwa majini cheketu. Haya majini cheketu ndio yanavuruga ndoa. Haya majini cheketu yanavuruga kizazi. Ewe Mwenyezi Mungu nakuomba ujaze kila la kheri ya Allah, umfungue. Amin. Wewe binti unaitwa nani? Huyu mtoto ukimwangalia unaweza kuona la kawaida. Huyu mtoto anataka apigwe ugonjwa wa mafigo yake yote. Inna lillahi Unaitwa nani huyo mtoto?
wa inna ilaihi raji'un.
Toa sauti.
Kulthum Ramadhani.
Mpe maiki ya kuongea. Kulthum Ramadhani. Unatoka wapi?
Nyamisiki.
Eh?
Nyamisiki.
Nyamisiki. Nyamiziki.
Ndio.
Nyamisiki. Shida yako ni nini?
Nimeenda hospitali nimeambiwa na sikoseli na uvimbe kwenye tumbo.
Umeambiwa na nini?
Sikoseli na utumbo kwenye na uvimbe kwenye tumbo.
Allahu Akbar. Bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Naomba mumwachie. Namwacha mumwache. Naomba unijibu. Unamwacha umwachi? Unamwacha umwachi? Umfungue. Sawa. Amekutuma nani? Amekutuma nani sema? Aliyekutuma ni nani sema? Nani anakutuma? Mmoja pale jukwani amweze kumkamata. Amekutuma nani? Mmempa maradhi ya sikoseli, mnamvimbisha mapafu yake, mnataka kumuozesha maini yake, mafigo ya feli, Na usiku mnamchukua huko kwenye uchawi. Kwa nini mumchukue? Mnampeleka makaburi ya wapi? Mnamfungua mumfungue? Sema.
Namfungua hamumfungui? Sema haraka, unamfungua umfungui? Fungua maisha ya huyu mtoto. Fungua maisha ya huyu mtoto. Unaitwa nani wewe mtoto? Hapo unajisikiaje? Unasikiaje mwili wako? Eh? Hauna nguvu. Hauna nini? Mungu atakufungua. Unaitwa nani wewe? Sogea tuwamalize na hao. Tayari. Naomba nifunguliwe hii. Hii ni dawa maalum ambayo nitawapa siku ya kesho. Naomba sogea hapa. Achama mdomo wako, achama mdomo. Au majini yaondoke. Wote na uondoshe. Uvimbe huo wa kichawi uondoke. Kesho nataka mje mtoe ushuhuda. Uvimbe wa kichawi uondoke. Uvimbe wa kichawi uondoke. Uvimbe wa kichawi uondoke. Kunywa. Achama. Uvimbe wa kichawi uondoke. Kizazi chako nakifungua. Kizazi chako nakifungua. Kizazi chako nakifungua. Kizazi hicho nakifungua. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Allah.
La ilaha illallah.
Naomba watu watulie. Naomba watu wakae. Tulia. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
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 Ndugu zangu, nataka sinyosha mkono. Sema ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako saa hii tunaelekea kwako, ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi, Ya Allah, ya Mujib, ya Burhan, hasbunallah wa ni'mal wakil, Mwenyezi Mungu, nifungue mwili wangu, riziki yangu, biashara yangu, ndoa yangu, Bismillah, alladhi la yadurru ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu al-alim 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 Pangusa uso wako mara tatu.
Ee Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabali wako, kwa saa hii tunaelekea kwako, huenda ikawa ni saa nzuri ya majibu kwetu sisi. Ya Allah, ya Mujib, ya Burhan, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ee Mwenyezi Mungu, tufungue mwili wangu, riziki yangu, biashara yangu, ndoa yangu. Bismillah, alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiu al-alim al-alim al-alim.
Naomba watu wakae. Hapo mtasaidia. Naomba kae. Beba ile mlete. Naomba wakae.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Wanaopenda Mungu wakae. Hili ni kongamano la amani.
Usishughulike na mwenzako.
Naomba watu wakae chini. Kaa mama, kaa chini, kaa chini. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kesho nitawaletea dawa inaitwa dawa ya kuondoa uchawi. Sema amin.
Amen.
Sema amin.
Amen.
Amen. Sema shekhe, tuletee, nyosha mkono juu.
Watoto.
Hizi dawa mimi nitaigawa kesho, semeni inshallah.
Inshallah.
Hii dawa mimi nitazitoa pisi 100, semeni inshallah.
Inshallah.
Hawa hata ambao sio umebanwa na kifua, kansa, chango, maradhi ya hemorrhoid, bawasiri.
Mimi Halima Mageni.
Bi Halima, umekiona kilichotokea leo?
Nimekiona kwa ushuhuda wangu nimeuona.
Kwa ushuhuda wako labda, yani unaweza kulielezaje tukio lile?
Yaani kwa kweli naweza kulielezea, uchawi upo na tumeona kwa macho yetu, Shehe Sharifu ametoa kwa uwezo wa Allah.
Nini neno lako kwa wengine ambao labda walikuwa hawaamini haya majambo kama yapo?
Yaani mimi kwa wengine nawahamasisha wafike kwenye dua, sio mazimbwaombwe, ni kweli. Shehe Sharifu anaweza kaja kutuokoa.
Wengine wafike kwenye dua, tunashukuru alhamdulillah, wafike. Haya si mazingaumbwe, ni kauli ya mama yangu huyu, ni kushukuru mama yangu. Na hali kama hivi ambavyo unaona mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati. Hapa namuona mama yangu mwingine. Mama, habari yako?
Nzuri.
Jina lako mama?
Rukia Mohamed.
Bi Rukia, umetoka kwenye kongamano, ulikuwa toka siku ya kwanza ama labda ndio umeanza kuja siku hizi za karibuni?
Mimi leo na siku ya tatu.
Kilichotokea leo labda umekiona kile?
Nimekiona.
Mtazamaji labda anataka kujua ni nini ambacho umekiona wewe.
Nimeona ungo wa kichawi.
Na kulikuwa na nini juu yake?
Kulikuwa na kama kinyago hivi kina mabawa.
Sharifu alikuwa anasema tuushushe, tuushushe, tuushushe. Alipouleta hapa, nyinyi yani mlikuwa katika hali gani kwamba ndio mnakiona lile gari la wenyewe?
Tupo kwenye hali ya furaha kabisa. Tumepumzika, tutapumzika kuburuzwa kidogo na wachawi.
Kwani mlikuwa mnaburuzwa sana huku?
Tulikuwa tunaburuzwa sana tu.
Nini neno lako kwa Sheikh Sharifu?
Neno langu kwa kumshukuru tu Sheikh Sharifu, Mwenyezi Mungu amzidishie upendo na amani, awe na maisha mema.
Nikushukuru.
Asante.
Mtazamaji wa Firdaus TV, huu ni mama yangu akiwa amehitimisha hivyo, lakini pia namuona bi mkubwa hapa akiwa na watoto wake hawa wajukuu zake, ametoka kwenye jambo hili. Bi mkubwa, tufahamu jina lako kwanza.
Mimi naitwa Amina Kapolesia.
Bi Amina, kongamano hili limeanza siku ya Ijumaa na leo ni siku ya saba. Tuko wote toka siku hizo ama umeanzia hapa katikati?
Nimeanzia hapa katikati.
Lakini matukio ya nyuma umepata kuyasikia. Hili la leo umelishuhudia kwa macho. Unayazungumziaje haya?
Yaani nazungumzia, namshukuru sana Sheikh Sharifu kwa kutusaidia. Vianzi wachawi wengi sana.
Kweli?
Sana vibaya mno. Yaani wanga wengi mno. Hatulali. Kama mimi mwenyewe na tatizo nataka kuonana na Sheikh Sharifu. Lina mwaka sasa.
Usiku ukilala kama mafundi wamekuja kupaua huko.
Ulali hata siku moja yani. Kila siku mpaka saa 9 mimi niko macho, nateseka sana.
Leo gari lao limeletwa mbele ya macho yenu na Vianzi. Unalizungumziaje hili?
Yaani lile gari likateketezwa kabisa, tumefurahi sana. Tumefurahi sana.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu.
Neno langu kwa Sheikh Sharifu, nataka kuonana naye, nitampata vipi aweze kunisaidia tatizo langu.
Yeye anataka aonane na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri ili aweze kumsaidia tatizo lake. Daktari Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mama huyu anakwazwa na majambo haya ambayo yanajitokeza hapa, lakini anaomba umsaidie, anaomba aonane na wewe ili uweze kumtatulia tatizo lake. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati aina hiyo, sio hali yako. Hakika umekwamishwa. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa kipindi hiki ni Heri Mpinga Shari. Kutokea hapa eneo la Vianzi kwa Profesa, mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ule mwema. Wabillahi taufik, masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.